Ah, haya majaribu mazito Mwenyezi Mungu ulionipa, sijua kama nitapata maumivu na uchungu kiasi hichi. Mke au ma, hata sijui ile jeraha ingalikuwa laonekana ingalikuwa na kubwa kiasi gani, maana maumivu yake ni makali mno.
Pole sana ndugu yangu kwa unachokipitia. Mwanzoni nilijua wewe ndio unaifanya huu uchafu kwa ulivyoniuliza, lakini nimegundua kumbe wewe ni muhanga tu kwenye hili swala.
Ah, Zuberi rafiki yangu, nashindwa hata kupumua vizuri. Kila nikitafakari jitihada ninazozichukua kwa mke wangu, kumbe hata yeye hajali.
Ah, ukisikia kuwa uyaone, si magorofa wala si flyover. Hizi ndio changamoto za maisha Mpemba, lakini unapaswa kuwa na subra, lakini pia hutakiwi kulifumbia macho hili hata kidogo. Ni lazima ufanye jambo kwa huyu jamaa.
Zuberi, wataka mimi nifanye nini? Maana mimi ninachanganyikiwa hasa.
Hivi wewe unapajua anapoishi?
Ah, sipajui, lakini kuna mtu ninampa hiyo kazi amfuatie yule kijana.
Basi limeisha hili swala, niachie mimi, nitakusaidia. Sawa
sawa.
Sio hivyo tu mtoto, utakuwa changamke bwana. Sasa basi mimi naingia hapo kati. Kwa
Uzinifu ni hatari, kamwe usikaribie. Mzinifu, mzinifu, ah, mzinifu.
Leo naona jua litazama mapema, maana ulivyonisusa leo ndo umependa kuja kuniona.
Nalitazama kweli, wala sio masiala. Habiba, nimekukosea nini mimi?
Unamaanisha nini?
Aha, unajifanya hujui eh? Hayo machafu yako unayafanya kisha unanisingizia mimi. Unategemea nini?
Nimefanya nini tena? Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu, wala usijali. Unatoka kwako unaenda kwa hao mabwana zako, kisha unasingizia tumetoka kwangu. Huo mchezo wako unaofanya mume wako anajua.
Nini? Wewe hizi taarifa kakupa nani?
Habiba, unakuwa kama mtoto mdogo, maana wewe mwanaume kakuchanganya mpaka unashindwa kuficha nyendo zako.
Sio kweli, wananisingizia. Wewe hizi taarifa amekupa nani?
Wifi yako anajua kila kitu. Sasa mchuma janga siku zote ulia kwao. Kwa heri.
Subiri kwanza basi unielezee vizuri.
Tumbo linasikia, nafsi inalia, macho yamepwa ngozi kushinda chakula. Shetani amefungwa, lakini nafsi maovu imepania. Huu ni mwezi wa ibada, uzinzi usiukaribie kabla. Uzinifu ni hatari, kamwe usikaribie. Mzinifu, mzinifu.
Hivi mimi ananichukuliaje? Anaona mimi mjinga sana.
Haiwezekani anipangie masharti kwenye mapenzi yangu. Ni lazima achague moja, mume wake ama mimi. Lazima afanye maamuzi.
Tumbo linasikia, nafsi inalia, macho yamepwa ngozi.
Huyu mwanamume mkaidi, yaani sijui nimwambie mara ngapi usinipigie simu nikiwepo kwangu. Hichi anachofanya nataka niharibie ndoa yangu tu.
Hodi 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 hodi.
Mama, naona umekuja bila taarifa.
Mtoe taarifa gani? Na mtoe taarifa ya nini? Mimi mgeni hapa au ndo unanificha mambo yako?
Mambo gani tena? Ishazuliwa lipi? Maana hapa sishi kuzuliwa mambo. Umekuja na lipi tena?
Mumeo kaja kwangu kanitukana, sura pa kuiweka sitambui.
Amezua lipi tena mara hii?
Kwa hiyo anakuzulia wewe? Umekuwa msungo usiofunzika, umekuwa kama mti wa njiani, kila anayepita anakugonga, kila anayepita anakugonga.
Huyo mume wangu ndo amesema maneno hayo?
Tabia hii mwanangu umeianza lini?
Sio kweli mama, ananizulia. Hataki hata nisalimiane na jirani yoyote hapa mtaani. Mimi nawezaje kufanya hivyo?
Nilijua tu hapa kuna jambo, na yule bwana hii ndoa ishamshinda. Alikuwa anatafuta sababu tu ya kukuachia, lakini kama hanijui atanijua vizuri. Usijali mwanangu.
Karibu mama, basi pita ndani.
Shetani amefungwa, lakini nafsi maovu imepania. Huu ni mwezi wa ibada, uzinzi usiukaribie kabla.